Na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
17.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Adui kamfata mara tatu, haoni mafanikio. Mbinu aliyoamua kugeuza ni kuendelea kumbembeleza ya kwamba lakini nimekuja kwako mara zote unanizihaki. Kwa sababu gani alisema anamzihaki? Hapati siri, hapati kile anachohitaji, haambiwi lile analotaka ili aweze kumpata huyu Samsoni. Delila hakukata tamaa. Vile alivyokuwa akimwelekeza alirudi kufanya. Lakini sisi wana wa Mungu, mimi na wewe, kanisa la leo au mwana wa Mungu wa leo, akiomba Mungu anataka apate majibu. Akipewa maelekezo zaidi anasikia kuchoka, maana ana imani kwamba na wiki ile niliomba na mwezi uliopita niliomba. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kuomba wana wa Mungu. Maombi ni ufunguo. Haleluya. Maombi ndio nguzo yetu. Haleluya. Maombi ndio fursa yetu. Haleluya. Ya kupata vile tunavyovihitaji kwa Mungu. Mimi nimejifunza mengi kwa mchungaji wetu kwa habari ya kung'ang'ania haya maombi. Bwana asifiwe. Kung'ang'ania maombi, yani kuomba bila kuchoka. Kweli kuna vitu ukiambiwa kwamba Bwana, mimi nilifanya ndio maana nikabarikiwa au nikapata, usichoke. Amina. Yaani usije ukachoka kabisa. Wakati tunapita kwenye mapito sasa. Mimi na baba yangu hapa, ilikuwa inafikia hatua na kuwa karibu kama mke wa Ayubu kwamba sasa tunaomba, wewe una leseni, kwa nini usiende kutafuta kazi? Yesu asifiwe. Tumechoka, maisha yani magumu, ni kuomba tu. Lakini Bwana ashukuriwe, ashukuriwe Mungu aliyeweka hiyo roho ya imani ndani yake ya kwamba akiomba kwa bidii ndipo atakapofunguliwa. Yesu asifiwe. Ningekuwa mimi ningemchapia Yesu hata makofi. Hata waliochaguliwa leo hawana makofi kama haya. Yaani yale yana kelele mpaka bodaboda zinapiga kelele, bajaji, kila kitu kinashirikiana. Sasa wewe kwa Mungu kumpa utukufu inakuwa kazi. Hebu nitie moyo kwa kupiga makofi ya afya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikajifunza kitu baada ya yeye kuona mpenyo, baada ya mbingu kutikisika zikafunguka. Yesu asifiwe. Nikaanza kutubu kimya kimya. Amina. Siwezi kutubu kwa kusema na nitawaza tena. Shetani unajua ni mwalimu wa karibu zaidi. Tunaona kwamba sasa ananikashifu. Bwana Yesu asifiwe. Aling'ang'ana kwenye maombi. Sasa ukija hata katika hii madhabahu akakwambia Bwana, siri ya hapa ni maombi, hata usije kuchoka. Wewe kama siku umechoka, kalale ule ugali wako vizuri, halafu mwambie Mungu nihuishe tena yule roho wa maombi arudi. Nikang'ang'anie baraka kama alizong'ang'ania baba yangu wa kiroho mahali pale. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana ninayekuambia ni shahidi wa kuona, sio wa kusikia, wa kuona na wa kuziishi zile baraka za imani yake. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tumuone mwanamke huyu, yeye alipataje haki yake. Hakwenda kudai haki mara moja kama mimi na wewe tunavyotaka kubarikiwa kwa haraka. Tunataka tuinuliwe kwa haraka. Tunataka tupate kwa muda ule tumemwambia Yesu. Twende tusome kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Luka.
Luka 18 mstari wa kwanza, neno Bwana anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Endelea.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Ishi hapo.
Amen.
Yesu asifiwe. Wewe unaendelea kusoma tu huko nyumbani kwako. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu, kazi asiyemcha Mungu. Aliona shida kwa kuijiwa mara kwa mara na mwanamke anayedai haki yake. Lakini angalieni mfano huu, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba huyu mtu alikuwa hamchi Mungu, lakini lile swala la kufuatwafuatwa tu lilichoka. Biblia sasa huko ndio ukiendelea kusema inasema, je, sisi Mungu si baba yenu wa mbinguni anaweza akawapa nyinyi yale mumuombayo? Je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wale wanaomlilia mchana na usiku? Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe haki yetu ipo kwa Mungu, hatupati kwa sababu ya uvivu wa kuomba. Baraka zetu zipo kwa Mungu, hatuzipokei kwa sababu tunachoka kuomba. Tukiomba mchana inatosha, usiku tupumzike. Tukiomba usiku inatosha, mchana tupumzike. Tukiomba asubuhi inatosha, jioni haina haja, maana niliomba asubuhi. Lakini yule mwenye kutaka kupata, wana wa Mungu hachoki. Amina. Muda wote anamwendea Mungu kwa haja ya moyo wake, na anakuwa na imani kwamba kama Biblia imesema Mungu hawezi kuacha kumuomba mteule wake anayemlilia mchana na usiku. Sasa mimi na wewe mbona tumekwama? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tunataka kufanikiwa na tunataka kuomba kwa muda ambao tunataka. Hatuna nguvu ya kung'ang'ana. Lakini unakuta mama mchungaji, nataka nifanikiwe mpaka nibarikiwe mpaka nibadilishwe na jina. Sasa Mungu anaangalia amefanya nini au ameomba kiasi gani. Ikiwa wapo watu wanamlilia Mungu mchana na usiku na bado wanawatazamia kuwapa, lakini atawapa wakiendelea kumuomba. Haleluya, haleluya. Twende tusome kitabu cha Mwanzo 32:24. Tunaanzia hapo Mwanzo 32.
Mwanzo 32:24, neno la Bwana linasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunajifunza watu gani walibarikiwa kwa kiasi gani walipofanya, tukiamini kwamba maombi ndiyo ufunguo wa kila kitu. Kumbe kwenye maombi panahitaji juhudi. Kwenye maombi unahitaji kujitia moyo wa ujasiri. Usikate tamaa. Tamaa ni uvivu. Yesu asifiwe.
Yakobo angeona ya kwamba imetosha, maana sioni mabadiliko, asingebadilishiwa jina. Hata mimi na wewe leo tunajivunia habari za baba yetu huyu na kujiita kwamba sisi ni wajukuu au vitukuu, sisi ni uzao. Lakini ni jitihada alizofanya yeye, aling'ang'ania, akamwambia Bwana, sikuachi usipofanya kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi na wewe mara ngapi tumeng'ang'ana na Mungu, tunamwambia Mungu hatutoki hapa mpaka ukitubariki au ukijibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Naendelea kujifunza kwa baba yangu, nikakwambia kwamba kuna siku akagoma kula wala kunywa mpaka apate mtoto aliyekuwa ameondoka mazingira yasiyo sahihi. Ni imani ngumu, inahitaji jitihada wakati unamuomba Mungu. Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi tunachoka. Halafu tunachoka hatujui kwamba shetani anachokifanya ni kuvuruga maombi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiona kuna mtu muombaji anajitahidi kumzofisha, anajitahidi kuweka roho ya uzito, anajitahidi kumpa sababu za kujipa kwamba kwa nini leo hajaja kwenye maombi, kwa sababu mvua ilianza mapema ikanizuia. Ni sababu ikionekana kweli mvua imenyesha, una sababu, lakini hiyo si sababu. Ikiwa mvua imeanza saa 10, kama una kesi serious, kama unahitaji kumwomba Mungu kwa kina, lazima hapo ungefika saa 9, saa 10 kasoro. Yesu asifiwe. Sasa kumbe mvua isingekuwa sababu, kwa sababu mvua imeanza saa 10. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama una kesi ya kusema na Mungu lazima umeshawahi. Basi mvua imekatika saa 10:30, lazima ungekuja tu hata kama saa 11. Lakini kwa sababu kwenye maombi ndo kuna faida, shetani anafanya kukutia roho ya uzito, anapiga pale anapoona huyu akikomaa hapa kwa habari ya kusema na Mungu wake, maombi haya yana matokeo. Maombi haya yanaenda kufungua vilivyofungwa kwake. Maombi haya yataenda kufufua vile vilivyokufa. Maombi haya yanaenda kuteka nyara vile adui alivyoviiba. Shetani anasimama hapo, anakuchafuria hata lugha tu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa waandishi wa habari wapo, ngoja nikupe mfano huu. Yupo tu huyo mmoja wa kujitegemea, yeye ni wa faida. Mimi nimejifunza kwangu kwa habari ya maombi. Yaani mnaweza mkapatana baba na mama, tunaenda kuomba. Mtaomba vizuri mno. Na mnaweza mkatoka kwenye maombi na amani mno. Lakini kwa sababu adui anajua kuna kitu kinaenda kufufuka. Yesu asifiwe. Tunakuta Edina anaweza akawa ameacha hata chupa ya maji hapo. Haleluya. Yaani kesi inaanzia kwenye chupa ya maji, kopo. Bila kujua ya kwamba huyu ni adui. Bila kujua kwamba haya maombi yalikuwa yanaenda kufufua vilivyokufa. Shida inaanzia hapo. Sasa leo, jioni ya leo, mwana wa Mungu, hebu jitie ufahamu kwamba kwenye maombi ndipo kuna vita. Haleluya. Kwenye maombi ndipo kuna shida. Sasa mnaweza mkawa mmeomba vizuri, shetani akasubiri mnaingia ndani, akachafua lugha kwa mtu mmoja. Halafu naona jitahidi kumsupport. Haleluya. Haleluya. Wakati mlienda kumlilia Mungu. Sasa unaweza kujiuliza, haya maombi yametufanikisha vipi? Kama tumeenda kuomba, milango ya baraka ifunguliwe, vilivyokufa vifufuke. Lakini hii chupa ya maji hatukuwa nayo kwenye maombi. Kwa nini inakuja kuchafua moyo wangu? Kwa nini inakuja kuondoa ile amani ya maombi? Kwa sababu maombi ni fursa ya kupata kile kilichofichika. Yesu asifiwe. Ni ufunguo, yanaenda kufungua ule uhitaji mlionao. Tumepigwa pakubwa, wana wa Mungu. Tunakubali kushambuliana Labda kwa habari ya chupa ya maji. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hata wewe kama unaelewa, hebu siku ukitoka kuomba ukakutana na chupa ya maji mlangoni kwako, isiwe kesi ya kukuharibia amani yako. Upo muujiza uliokuwa unataka ukufikia, lakini kwa ajili ya kuchafuliwa lugha. Ngoja nikwambie, kwenye umoja ndipo kuna ushindi. Amina. Yaani palipo na umoja ndipo penye ushindi. Sasa shetani wao anajua wao watu wakipatana, wakania mamoja, wakasema kwa lugha moja, watanishinda. Bwana asifiwe. Sasa anachofanya, ngoja niwaharibie. Wataacha kusema lile walilokusudia, wadili na mgogoro. Ndipo hapo wanapunguza baraka zao, wanachelewesha muujiza wao. Ndicho adui anachokijua na anafanya kwetu, maana yeye hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walokole tukitoka kuomba tu sasa, hata kama tumeomba siku tatu ndo basi tena tulale kabisa, maana tumeshaomba siku tatu inatutosha. Haleluya. Kumbe zile siku tatu ulimjeruhi lakini hajafa. Ulimtikisa lakini hajaanguka. Kuna muda sasa Mungu anaenda kuzifungua mbingu, kamgogoro kanaanza. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kanisa, tunapata uelewa kidogo kuhusu maombi. Maombi ni ufunguo, ni nguzo kwetu sisi, na hakuna silaha ya Mkristo iliyo na nguvu, ni maombi tu. Yesu asifiwe. Yaani silaha ngumu ya wewe kumshinda shetani, wana wa Mungu, ni maombi. Yaani hata kama zipo nyingi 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 sana, lakini hebu chukua hii ya maombi ya bila kuchoka. Adui atashindwa tu. Yeye anafanikiwa kwa sababu anarudi mara kwa mara kwa mara, anatuzofisha. Lakini kumbe na sisi tukimwendea Mungu wetu mara kwa mara kwa mara, anatutia nguvu, anatufanya kututegemeza. Pale shida inapotaka kupatikana, anasimama, anajua huyu mtu wangu ni wa thamani, ananiomba usiku na mchana, ananitegemea huyu, ananililia huyu, hana pa kukimbilia zaidi yangu huyu. Bwana asifiwe. Ni kitabu cha Yakobo, sijui kuna kamstari kafupi tu kameandikwa tusichoke kuomba. Kale kamstari mimi waga nakapenda, ni kafupi sana. Sikumbuki ni wapi, lakini kama Yakobo kameandika tusichoke kuomba. Kumbe katika maombi ipo siri. Katika maombi, ngoja nikwambie, unaweza ukawa unaotaga ndoto tu, halafu hutaki kuzibadilishia zile ndoto zako maombi, kwamba sasa Mungu nataka hii ndoto kama ni kweli zihilike, kama ni siri niijue. Unaanza kusimulia ndoto, nimeota ndoto lakini sijajua. Hebu omba Mungu atafunua yale ambayo hujajua. Hebu omba Mungu atafunua yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Mimi juzi nikaenda kwenye maombi Hongwe. Nikiwa pale nafikiri nililala, sijui ni usingizi, hata sijui. Tulikuwa kwenye maombi. Ila wakati nakuja njiani nakumbuka nikamwambia babangu, mimi nimeota sijui huu mchana. Haleluya. Lakini nikamwambia sielewi elewi, ila nimeota kwa habari ya fulani. Nikamtaja jina. Ikafika jana nikawa hapa nikamwambia Mungu, hebu sema na mimi kwa habari ya ndoto hii. Nikiwa nimelala hapa, Mungu akaonekana tena. Ndoto ilikuwa ni ile ile tu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimeamka nikakosa amani. Niliomba usiku kukataa ajali, kukataa hatari kwa yule mtoto wangu, maana nilikuwa nimeshamwambia mchungaji nimemwota fulani ameanguka, amepata shida. Na nikiwa naomba nilikuwa nakosa cha kuomba zaidi ya kukataa roho ya mauti. Sasa nikiwa nimeamka hapa asubuhi, nikaamua nimtafute mkubwa wa ile familia Yaani simu yake imeongea. Nimemtafuta sikupata mafanikio. Ila mchana huu kabla sijaja kanisani, Mungu akaniambia tu hebu nimtafute tena. Ile namtafuta ananipigia simu. Ana hali ngumu. Anasema, mama, nimepata ajali. Nimeanguka hapa katikati ya Vijampola. Yaani nguo suruali niliyovaa imeisha. Nina hali nzuri. Nikamwambia mwanangu, unajua jana alikuja nikamwambia bwana, unatakiwa uje kanisani kwetu tukuombee na familia yako. Akasema sawa mama. Ni Muislamu lakini huwa sio mbishi mbishi, ana imani sana na Mungu wetu. Amina. Amina. Sasa kumbe wakati mimi naomba na kumbembeleza Mungu kwa habari ya kitu nisichokijua, nikamuona ya kwamba wale niliokuwa na wahisihisi kwenye ndoto sio. Mungu akaniletea sasa kwamba bwana aliyepata ajali ni huyu hapa. Na kweli amepata ajali. Kaenda hospitali. Anasema nimeenda hospitali nikiwa uchi, suruali imechanika vibaya sana. Lakini namshukuru Mungu. Wananikagua, wanasema sina shida. Hivi hapo unaongea na mimi, naenda nyumbani kutafuta namna ya kuvaa nguo. Haleluya. Haleluya. Lakini ni nini? Ni maombi, kwa sababu nilimwambia Mungu hapana. Yaani nifikia tu anaota ndoto sielewi. Namuona mtu amepotea. Na mimi ninakulilia wewe usiku na mchana. Na kati ya vitu ninavyomwombaga Mungu, naambia Mungu mimi asiniambie jambo halafu nikaacha kulielewa. Maana huwa linanipa shida. Napenda Mungu akisema na mimi aniambie Bwana hii imekaa hivi. Isipoelewa huwa nanyamaza kimya, alafu hata nikinyamaza nakosa amani kwa sababu mimi mwenyewe sijui. Sasa ni nini hiki? Lakini kanisa tukijikita katika kumbembeleza huyu Mungu ya kwamba tuonyeshe yatupasayo, tuonyeshe siri ya mafanikio, tufungulie njia, tuonyeshe njia tupasayo kuenenda, kwayo tuweze kupata faida, kwayo tukutumikie wewe, kwayo tuenende kwa utakatifu. Mungu wetu lazima atatupatia. Amina. Mungu wetu lazima atatufungulia. Amina. Hatuzioni fursa, hatufunguliwi milango kwa sababu ni wavivu wa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wana wa Mungu, kweli tunamfuata Mungu tukiwa na shida tu. Haleluya. Mimi nilimwambia Mungu nitie nguvu, yani nikutafute kila siku itwapo leo. Yaani hata kama nikikumbana na changamoto vipi, lakini ninapopata fursa, bora nije hata niwe lazima niko humu, lakini namtafuta Mungu. Lazima hivyo, lakini namtafuta Mungu. Inakuwa ni heri kwangu kuliko kusubiri ile siku ya shida ndio namtafuta Mungu. Siku ya dhiki ndio namtafuta Mungu. Sasa kuna muda unakuja kwa Mungu, yani shetani alishakutandika akakumaliza. Hauna hata namna ya kumweleza Mungu shida ulionayo. Amina. Wakati Mungu yeye, ukisoma Isaya, tusome Isaya mstari mmoja, anapenda kuja tujieleze mapema, kwa sababu yeye ndiyo kwanza kila kitu. Isaya 46:26. Mungu anapenda uje useme na yeye shida inayokusumbua, tatizo linalokuzinga, tatizo linalokusumbua wakati ule, sio wakati wa shida.
Isaya 26
46:26. Isaya. Isaya.
kwangu inaishia 40.
Isaya. Isaya inaishia 43.
46 mstari wa